Naendelea na topic ambayo ni maombi, imani, lakini pia ufahamu. Tulikuwa tumefika hapa ambapo tumesema kwamba pamoja na kuwa yule mwanamke chakula chake hakikuwapo kwa Yesu, bali kilikuwa kwa madhabahu ya Baali. Lakini ile siku, kwa sababu ya imani ya yule mwanamke, Yesu anamwambia kwa sababu ya imani yako mtoto wako amepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna chakula ambacho kilikuwa halali ya mtoto, lakini siku ile kilipewa mbwa ama kilipewa mchawi, ambaye yule mchawi ukiangalia ama ukisoma maandiko yako vizuri, yule mwanamke hakuwa anamuomba Yesu ili aokoke, lakini alikuwa anamuomba Yesu kwa ajili ya mtoto wake ili mtoto wake apone. Kwa hivyo hajapona, ina maana kwamba huyu ni mtu ambaye anaabudu Baali, ni mtu ambaye ako na madhabahu yake, ambao kwenye ile madhabahu ndio anafaa apate chakula, ndio anafaa apate uponyaji, kwenye hiyo madhabahu yake ndio anafaa apate msaada. Hakumwambia Yesu nataka niokoke mimi, lakini alimwambia nataka mtoto wangu apone. Kwa hivyo yule mwanamke alikuwa anataka uponyaji wa mtoto wake, lakini hakuwa anamtaka Yesu mwenyewe. Ina maana kuna watu ambao wanataka uponyaji wa Yesu, wanataka msaada wa Yesu, lakini hawamtaki Yesu mwenyewe. Lakini watapata ule msaada kama watafuata ile formula inafaa. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Nisikize kwa makini. Yesu huku mbele alikuwa amemwambia chakula cha watoto hafai kutupiwa mbwa, lakini baadaye amemnenea neno la uponyaji akamwambia imani yako imekuponya. Akamwambia neno tu ambao ile neno ni chakula kilikuwa halali ya mtoto, ila akatupia mbwa siku ile. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna mtoto ambaye Yesu alikuwa ameitwa kwa ajili yake. Kuna mtu ambaye alikuwa ameitwa ili apone ile siku. Lakini Yesu alipoenda Tiro na Sidoni akapata yule mtu amuoni. Kuna mtu alifaa kupona kwa ile neno ambayo Yesu aliitumia, ambao alisema kwamba imani yako imekuponya, lakini yule mtu hakupona kwa sababu yule mtu chakula chake kilitupiwa mbwa ile siku. Chakula chake kilitupiwa mchawi. Chakula chake kilitupiwa mtu mwingine ambaye ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo hii kuna watu ambao hawana biashara, hawana kazi, hawana mafanikio kwenye maisha yao. Maana ile neno ambalo walifaa kutamkiwa ili wafanikiwe hawakuwako kwenye nafasi, hawakuwako kwenye eneo sahihi kwa wakati ambao unafaa. Hivyo basi Yesu alikuja akawakosa, kwa hivyo akapea wengine tofauti. Mtoto wa mchawi akapona ile siku. Wakati ule kuna mtoto wa Yesu alibakia akiwa na magonjwa. Ndio maana nasema kwamba kuna mtu ambaye siku ile alifaa kuwa amepona, lakini akakosa kupona. Ukisoma kwenye kile kitabu cha I think ni kitabu cha ngapi? Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 6. Yesu anasema ulionipa, wale ambao ulionipa nimewafikisha kwako salama, isipokuwa yule mwana wa upotofu. Yaani isipokuwa mtu mmoja tu ambaye ni mtu alikuwa ameumbiwa kupotea. Kumbe kuna watu ambao hata wakifanya nini wameumbiwa kupotea. Yule mwanamke alikuwa ameumbiwa kupotea, hakuwa mtu wa kuokolewa. Maana alikuwa ameunganika na Baali. Baali ndiye alikuwa ile madhabahu ya Baali ndio ilikuwa imemiliki yule mwanamke. Kwa hivyo alikuwa amechanguliwa kupotea, lakini akapokea uponyaji. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani huyu mtu hakuna siku atakuja kuokoka kwa sababu ameandikiwa kupotea. Ni mwana wa upotofu. Ndio maana Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Yohana 17, anasema ulionipa wote nimewakabidhi kwako, isipokuwa mmoja ambaye ni mwana wa upotofu. Yesu anapoongelea kuhusiana na mwana wa upotofu anaongelea nani? Nataka usome kitabu cha Warumi, hapo ndio utaelewa. Kitabu cha Warumi mlango wa 9 ule mstari wa 10, tuanzie pale. Maandiko yanasema hivi: wala sio hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua miiba kwa mume mmoja, naye ni Isaka. Naye ni Isaka baba yetu. 11 nasema hivi: kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala mbaya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchangua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. 12 nasema hivi, aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. 13 nasema hivi, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa uchanguzi wa mbinguni, kwamba huyu mtu alichanguliwa kutoka mbinguni, si eti kwamba ni kwa matendo yake, kulingana vile maandiko tumesema yamesema hapo kwenye kitabu cha Warumi. Si eti kwamba huyu mtu kuna matendo ambayo atatenda, hata akitenda vyema vizuri, hata akitenda nini, hata akiwa mweka hazina wa Yesu, huyo mtu ni wa kupotea, amehesabiwa kupotea. Kwa hivyo kuna uchanguzi ambao unaitwa uchanguzi wa mbinguni, kwamba huyu mtu amechanguliwa kupotea. Yudasi alikuwa amechanguliwa kwa sababu ya kumsaliti Yesu. Na Yudasi ni mtu wa maana sana kwa Yesu, maana bila Yudasi sisi hatungekombolewa. Lakini alikuwa ni uchanguzi umefanyika mbinguni, sio Petro. Petro hakuchanguliwa ama Yakobo ama Yohana, lakini akachanguliwa Yudasi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba sio kwa sababu ya matendo, lakini kwa sababu ya nia yake ambaye anachangua. Ndio maana Yesu anasema wote ulionipa wote nimewakabidhi kwako, isipokuwa yule mmoja ambaye ulikuwa umemwandikia kupotea. Kwa hivyo kuna watu ambao Yesu amewaandikia kupotea. Kuna watu ambao Yesu amewaandikia kuangamia. Kuna watu Yesu amewaandikia kuwa maskini. Unaitwa uchanguzi wa mbinguni. Ndio maana mkihubiri Injili lazima mkuwe mnasoma maandiko mengine. Maandiko yanasema kwamba ila ni kwa nia yake yeye anayefanya uchanguzi. Huyu alikuwa amechanguliwa. Ndio maana anasema nimempenda Yakobo ila nimemchukia Esau. Esau amefanya nini na alikuwa mtoto mdogo? Maamuzi yakichanguliwa kama hayo. Alikuwa amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu alikuwa amekifanya, lakini kwa sababu ya uchanguzi wa mbinguni, kwa sababu ya nia yake yeye achanguaye. Ndio maana maandiko yanasema anamrehemu yeye amrehemuye, na yule ambaye, acha nisome hayo maandiko kwenye kitabu cha Warumi 9 mstari wa 16 anasema basi kama ni hivi wala kama ni hivyo si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigae mbio, bali wa yule amrehemuye, yaani Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anamrehemu yule amrehemuye na kumhurumia yeye amhurumiaye. Kwa hivyo kuna wakati mwingine unaweza ukamlazimisha mtu awe tajiri, lakini Mungu amefanya maamuzi yake akasema kwamba huyu mtu hafai kuwa tajiri, atakuwa mtu wa kawaida tu, atakuwa mfanyikazi wa watu. Huyu mtu mwingine useme kwamba huyu mtu nitamwombea kuwe tajiri, lakini Mungu kwa sababu alichangua akiwa mbinguni akamchangulia kwamba atakuwa hata wewe kuitwa bosi, ukashangaa kwamba haiwezekani kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana wale ambao umepewa, Yesu anasema kwamba wote ulionipa nimewakabidhi kwako, isipokuwa yule mwana wa upotofu. Sasa nikimalizia, nataka niseme hivi kwamba Yesu anaweza akaleta chakula ambayo ni neno lake, akamtuma mtu kabisa, ambaye yule mtu amempaka na neno lake, amempaka na kile ambacho umekiomba katika maombi yako. Lakini ikitokea kwamba akuje akupate huko katika eneo sahihi, akupate kwamba kuna kitu ambacho kitawapitanisha, ambazo ni vitu zile nimeelezea pale, ujue kwamba unaweza ukakosa, lakini mwingine akapatikana yule ambaye hakuwa amekusudiwa akapata hicho kitu. Ndio maana Yesu anasema nilikuja kwa walio wangu wakanikataa, lakini wote walionikubali niliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Imekuwa ni somo ndefu ambao ni somo ya maombi, imani, lakini pia ufahamu. Nilikuwa nataka ukuwe na ufahamu kama huo sasa. Upanuke ufahamu ndio ujifundisha mambo mengi sana. Mungu akubariki sana. Nadhani hii ndio itakuwa sehemu ya mwisho kuhusiana na hiyo topic ya maombi, imani, lakini pia ufahamu. Barikiwa sana. Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Amen.